Yes, mambo vipi? It's Ramic Crypto again. Na leo nataka nikwambie tu unaweza kutengeneza dola yako 100 ya kwanza mtandaoni kwa kutumia application hizi mbili. Application hizi mbili. Ya kwanza ni Binance, ya pili ni Royal Q. Twende ukazione zinavyoweza kufanya kazi kwa pamoja kwa kushirikiana. Haijalishi wewe ni trader ambaye uko experienced, haijalishi wewe ndo beginner unaanza, haijalishi uko intermediate. Ila hizi application mbili zitakusaidia kutengeneza fedha kwa urahisi bila kustress, bila kuspend a lot of time kwenye screen. Inahitaji tu wewe kuweza kujua namna gani ya kuset settings, kuweka strategy zako na namna ya kuput plot out entries. Ni rahisi sana. Twende nikakuonyeshe jinsi gani unaweza kuzitumia application hii kutengeneza dola 100 yako ya kwanza. Let's go. Yes, so kama unavyoweza kuona screen yangu hapo, utaona kuna hizi application mbili. Hii hapa. Kuna ya kwanza hii hapa Binance na nyingine hii hapa Royal Q. Sawa. So hizi application mbili unaweza ukazitumia kuweza kutengeneza pesa mtandaoni. Hii inaitwa Binance ambayo ni benki ya kidigitali ambayo inatumia teknolojia ya blockchain kuweza kusimamia miamala, sawa. Alafu kuna hii nyingine hapa ni application ya pili. Kwa hiyo unahitaji Royal Q, unahitaji na nini? Unahitaji na Binance. Sasa hizi application zinafanya kazi kwa kutumia API. Ina maana kwamba hizi application mbili hazijuani, lakini kuna teknolojia inaitwa API, Application Program Interface.
API ni nini? API. Na hapa ndio Tech Bros na wahitaji. API, I want to explain it in the most layman of terms. No, Application Programming Interface. Yeah, API. So API ni it's a software intermediary yenye inatumikanga kuongelesha, kumake, hey, inatumikanga kumake applications mbili ziongeleshane. Like kuna application hapa na kuna application hapa. Hizi application zina need kucommunicate. How do you make them communicate? You need an API. Niwapatie tu a very good example. Mkurugenzi website yenye inauzaga merchandise, mkurugenzi.co.ke is an application on its own. But watu wananunuaga merchandise aje? Wanainunuaga through M-Pesa. M-Pesa is another application. Hizi application mbili, they are very independent. Hazijuani, they have never met before. So tuna need kuintroduce API hapa katikati ya kuambia website, oya gadhe, ni aje? Website, huyu anaitwa M-Pesa, hebu juaneni, very nice, mumejuana, nice. Sasa website wewe, watu wakinunua vitu kwako watakuwa wanatuma M-Pesa, okay? So hii M-Pesa, huyu ndio huyu sasa, huyu atakuwa anaicollect. Akicollect hiyo do, atakuwa na kutumia ripoti ya kusema Godfrey 44 Lolmodoni amechukua hood, amelipa 3500. Hiyo 3500 ndio hii. So wewe kama website utajua kuna 3500 imewekwa hapa kwa M-Pesa. Hiyo communication API ndio inafanyaga. Kama hujaelewa hiyo, sasa sijui ni kuexplainia aje. Okay?
Umeona? Hii API inasaidia kwamba hii application hii hapa aweze kumjua huyu hapa. Umeona? Kwa hiyo hizi application hazijuani, lakini Royal Q anaweza kumtambua Binance na kufanya naye mawasiliano kwa kupitia API, ambayo kupitia API hiyo anakuwa amepewa ruhusa ya kwamba aweze kununua crypto katika benki hii na aweze kuuza katika benki hii, lakini huyu hawezi kukaa na fedha. Fedha zote zinakaa katika nini? Benki ya Binance. Sawa. Kwa hiyo huyu kazi yake ni unatengeneza tu strategy alafu unaiweka kwa ajili ya kuexecute. Kwa hiyo tuseme ni kama boti. Alafu huyu hapa kazi yake ni kufuata maelekezo ambayo atakuwa amepewa na nani? Na hii bot. Lakini kitu ambacho naweza nikakuhakikishia ni kwamba katika hii API management huyu Royal Q haruhusiwi kutoa pesa wala kutuma pesa, lakini anapewa ruhusa tu ya kununua na kuuza. Yaani anaweza kusoma salio ambalo lipo na anaweza kutumia ile salio kununua na kuuza ndani ya Binance, sio kwenye Royal Q. Kwa hiyo huyu kazi yake ni kucommand Binance, sawa? Sasa twende nikuonyeshe jinsi gani unaweza zikaonana hizi application. Ukifungua Binance unatakiwa umeshafungua account na umefanya verification. Ukifungua Binance, hii Binance hii ni account ambayo iko tayari verified. Kuna kitu kiko hapa kwenye homepage. Ukija hapa, hichi kinaitwa API, sawa?
Na pia ukirudi kwenye Binance, I mean ukirudi kwenye Royal Q, nayo ni hii Royal Q ili uweze kutumia lazima umeshakuwa umeiactivate, lazima uweze kuilipia ndio uweze kuitumia. So kuna hichi kitu hapa pia kinaitwa API binding, sawa. Kwa hiyo API ipo kwenye Royal Q na ipo pia kwenye Binance, sawa. Sasa kuunganisha hizi application mbili ziweze kuonana. Baada ya hapo pesa yako utadeposit kwenye Binance na mtaji wako utakaa Binance, na robot utalipia tu hela ya kutumia mwaka mzima ambayo ni $120. Then mtaji wako mwingine wote, hata kama una dola 1000, 10,000, zote zinakaa Binance, zinakuwa zinafanya kazi hapa hapa Binance na haziwezi kutolewa wala kuhamishwa na hii robot. So this is a secure business, ni safe na salama na imetestiwa na nimekuwa nikifanya biashara kwa zaidi ya miaka miwili sasa hivi. Hivyo basi kupitia API management unaweza ukazifanya application hizi mbili zikaongea na zikaweza kufanya kazi kwa pamoja. Kwa mfano kwenye trading, kwa sababu hii bot inatumika kutrade katika market ya spot, sawa? Unaweza kuitumia kutrade katika soko la spot. So kama unavyojua spot market ni ngumu sana kupoteza hela kwa sababu asset ambazo utazinunua tu zinaweza zikashuka thamani, lakini baada ya muda zitapanda. Kwa hiyo hii bot inakusaidia wewe kuseti strategy kwamba ikishuka kwa asilimia kadhaa nunua tena. Kwa hiyo inakusaidia kufanya DCA. Kwa wale ambao mko kidogo experience na crypto market mtakuwa mnanielewa nikisema dollar cost average. Sawa? Kwa hiyo kama unavyoweza kuona hapa unaweza tu ukanunua ukaseti limit order au market order, then ukabuy amount yote ambayo unataka. Lakini itakuwaje kama hii coin ikishuka thamani zaidi ya hapa? Hautakuwa na uwezo wa kununua tena mpaka urudi wewe kwenye Binance uweze kuseti tena amount fulani. Lakini haya yote huyu bot anakusaidia anakurahisishia kwa sababu gani? Unaweza ukaseti percentage kwamba hii Bitcoin imenunua katika bei fulani, ikishuka tena kwa asilimia kadhaa ninunue tena Bitcoin kiasi fulani, umeona? Kwa hiyo inakusaidia wewe kutengeneza bei nzuri ya wastani ambayo itakusaidia wewe kutoka sokoni mapema. This is how you do a day to day trading. Umeona? Hata pia kwenye swala la kuuza hauwezi ukakuta imeuza tu automatic mpaka uwe umesha set pia na nini sell order. Kwa hiyo sasa sisi kule kwenye boti tunaweka entry point na sell point na minimum point za kununua, percentage point za kununua endapo kama coin itashuka, umeona? Kwa kama una mtaji mkubwa unaweza ukaugawanya kadri coin itakavyozidi kushuka, unaendelea kununua, una accumulate much kutengeneza bei nzuri ya wastani ambapo soko likija kupanda tu dakika sifuri umetoka sokoni, imeisha, umetengeneza faida. Na boti akishauza na kutumia notification unaweza kuiona, sawa? Kwa hiyo kazi ya yule boti ni kukusaidia wewe kununua na kuuza na kukusaidia kufanya dollar cost average, kitu ambacho kinakupunguzia wewe muda wa kusubiria Bitcoin ishuke kwa asilimia kadhaa. Wewe unaweza ukaseti tu trade ukasahau ukaondoka zako, baadaye ukarudi ukaja ukawasha data ukakuta Bitcoin tayari imeshauzwa kwa asilimia labda 20 au 3. Umeona zile ambazo utakuwa umeseti. Kwa hiyo unaweza ukaseti asilimia 3, 10, 15, 20, inategemeana na wewe trading plan yako ikoje, ni ya day to day ama ni swing trade, utajua wewe mwenyewe unaweza kuamuaje. Hii application ya Binance na Royal Q zinaonana kwa sababu tayari kuna API hii hapa nimeiweka mimi mwenyewe na nimeipa permission ya kwamba iweze kununua na kuuza tu na kusoma kiasi cha hela ambacho kipo ili iweze kuitumia sokoni kununua na kuuza, sawa. Lakini haiwezi kutoa wala kuhamisha pesa zako. Hiyo ni secure and safe. Principle namba moja ni kwamba haiwezi kuhamisha wala kutoa pesa zako. Kwa hiyo boti hawezi akaondoka na pesa yako wala akapotea na mtaji wako. So ukisha connect huko kwenye Binance unatakiwa pia urudi kwenye Royal Q, kuna application ziweze kuonana vizuri. So zikishaweza kuonana, kwa hiyo inachobakia ni wewe kuseti tu strategy yako, na unaweza ukaweka strategy yako na ukawa unaitumia hiyo day to day trade, ukawa unafanya accurate bila kuspend muda mwingi kwenye kompyuta tu. Unachotakiwa kufanya ni wewe uweze kujua analysis vizuri ya soko. Kama uweze kujua, karibu join kwenye group letu, tuna mafunzo ya kila siku. So ukija hapa utaona kuna hichi kitu nimesema kinaitwa API binding. Ukija hapa ukifungua API binding, umeona kama umeona hizi hapa ni application zote ambazo mimi nimezi bind na hii Royal Q. Umeona hizi ni exchange nyingi ambazo unaweza ukazifanya. Kwa hiyo kwa mfano kama mtu una account ya MEXC, KuCoin, Gate.io, OKX, Bybit, Kraken, Indonax, HTX au Binance, unaweza ukazijoin zote, ni safe and secure, unaweza ukabind na exchange yako. So hii ndo kazi ya Royal Q. Royal Q ilitambulishwa mwaka 2017 na ilianza kufanya kazi rasmi 2021. Kwa hiyo 2017 iliingia kwenye testing, then baada ya miaka miwili ikawa iko secure na ikawa inafanya kazi freshly Na unaweza ukacheki mtandaoni pia katika website yao ukaangalia Royal Q inajihusishaje na trading, umeona. So hizi hapa ni crypto zote hizi ambazo unaweza ukazitrade, kwa sababu hii application wanaenda na coin ambazo ni secure na legit. Kwa hiyo kama kuna coin inatakiwa kuwa delisted pia watakujulisha hapa. Ni real market data ambayo inakuwa imewekwa hapa, umeona. Kuna ambazo zimepanda kwa asilimia 57. Just imagine umeweka strategy yako, umetega asilimia zako 10 20 hapo, unapata ni chap chap umeondoka, umeona. Kwa hiyo kwa mfano unataka kutrade labda coin moja hapa, labda tuseme labda hii pixel hapa, umeona. Ukiingia hapo nakwambia kabisa kuna riski nini kwenye crypto. Hii ni general purpose message ambayo mnapewaga. Wewe ukija hapo na create, ukimaliza hapo martingale strategy bot. Kwa hiyo kuna bot mbili ambazo tunaweza kutumia kwenye hii application, ambayo ya kwanza ni hii hapa martingale na ya pili ni hii hapa ya grid bot. Zote hizo unaweza kuzitumia ndani ya Royal Q. Kwa hiyo ukicreate hapo strategy yako unasema I understand, then hapa sasa hii ndio sehemu ambayo unaweza ukaseti strategy zako zote. Kwa mfano mimi naweza nikaja kwenye trade setting, nikaja nika create manual kwa sababu ni pro, naweza nikaelewa ni vitu gani nazingatia. Kwa hiyo unaweza ukaweka hapa details zako mbalimbali. Umeona first buy amount, margin call labda ziwe 7, yaani kwamba soko kama likishuka utaweka hapo linunue mara 7. Umeona vitu kama hivi hivi ni vingi sana ambavyo huwezi kuvielewa as a beginner, unatakiwa uweze kupata usaidizi. Pia kuna conditions za wewe kuweza ile order yako kuwa triggered kama kutakuwa kuna kwa kutumia zile indicator pia ziko hapa. Zote hizi unaweza ukazifanya ndani ya Royal Q. Kwa mfano mimi naweza nika choose strategy ambayo nilikuwa tayari nilikuwa nimeshaitengeneza hapa. Hizi zote ni strategy zangu ambazo nilikuwa nimezitengeneza, umeona. Kwa hiyo naweza nikatumia first buy $10, $15 kwa mfano hii hapa. Kwa hiyo hizi ndio strategy ambazo hii faida ambayo unaipata kwenye bot. Kwa hiyo hapa mimi hii coin naweza nikaitrade kwa kutumia strategy zangu ambazo nilikuwa nimeshaziweka mwanzoni tayari, na nikisha save basi naweza nikaingia sokoni na nikanunua hii coin ni chap chap. So ni that's how we use this application. Na ikishauzwa pia utapata taarifa katika benki account. Kwa hiyo hapa ku trade una activate tu trade hapa chini. Ukisha trade itakuletea notification kule kwenye nini? Kwenye Binance kwamba tayari kuna coin imenunuliwa. Umeona? So this is how we use this bot. Kama wewe ni short term trader basi unahitaji application hii, na kama unaweza kuona kalinki benki mbalimbali ama exchange mbalimbali na ukaweza ukazitumia kufanya trade. Haijalishi uko sehemu gani, haijalishi uko nchi gani, muda wote unaweza ukatrade na ukapata faida. So this is how you can make your first $100 online kwa kutumia tu hizi application mbili. Kama uko interested kujifunza zaidi, please naomba uniandikie kwenye comment section hapo. Application zetu ni hii hapo Royal Q na Binance. Hizo application mbili tu zitakufanya wewe kuwa milionea kama utazingatia elimu ambayo utakuwa unapewa na walimu. Asante sana kwa kuangalia. See you next time.